Itafikia watu miaka za udanganyifu, miaka ambayo kwamba ndani yake kuna udanganyifu. Yusaddaqu fiha alkadhib, yule muongo kabisa atadhaniwa na watu watamdhania ni mkweli. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na yule mkweli ndani ya mujtama basi atadhaniwa ya kuwa ni muongo, yaani atadhaminiwa muongo na akadharauliwa mkweli. Wayutamanu fiha alkhain, na yule msaliti ambaye ni khain watu watamwamini na watamweka juu. Wayukhawanu fiha alamin, na yule ambaye kwamba ni mwaminifu mkweli ambaye kwamba anafaa kuthaminiwa ndani ya mujtama, basi huyu pia atadharauliwa na mambo yake hayatachukuliwa. Kisha ar-Rasul anasema wayantiqu fihi ar-ruwaibita, akagusia na kuzungumzia watu wanajulikana kama ruwaibita. Qila, masahaba wakasema, ya Rasul Allah, hawa ruwaibita ni kina nani? Kwa sababu hawajawahi kusikia. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wanafunzi ambaye kwamba neno mpya ama geni itakapokuja basi walikuwa wanataka kujua maana yake. Qala, anasema ar-Rasul, ar-rajulu tafi yatakallamu fi amri al-amma, ni mtu mpuuzi mpumbavu ambaye kwamba anazungumzia mambo ya watu pasina na yeye kuwa na elimu. Leo tukijiuliza sisi ndani ya hii sehemu tuloka ndani, sisi ma role models wetu ni kina nani? Na kila mtu akipatiwa karatasi na kalamu aandike role model wake ni nani, basi tunaweza tukashangaa wale ambaye kwamba sisi tunawaiga na kuwathamini ndani ya mujtamaa ni kina nani. Wengi wetu tunaangalia politicians, wengi wetu tunaangalia musicians, wengi wetu tunaangalia footballers wa hakadha. Na hawa watu wote ni watu ambaye hawana thamana ndani ya mujtamaa wote. Allah anatuambia ndani ya Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Ikiwa sisi tunataka role model, basi yule tunafaa kumuiga ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila kitu, kwa yale alifanya, kwa yale alisema, namna alivyoishi, namna alivyoishi na wake zake, na namna alivyoishi na watu Waislamu na Wakristo. Na leo tunataka kuzungumzia hijab, kwa maana hii masala kabla ikuje, kuna watu walioanzisha na wakasema hijab imekuwa ni mzigo, hijab imekuwa ni mzigo kwa mwanamke wa Kiislamu, na wanataka hiyo freedom, wanafeel yani wako ndani ya jela, wanafeel hawapumui. Na walioanzisha hii trend ya kuvua hijab ni watu ambao kwamba hawamjui Allah subhanahu tabaraka wa taala. Ndio tukasema kila moja leo ako na yule ambaye anamuiga, lakini jiulize, yule unamuiga ni mtu ambaye atakuelekeza akhira ama ni yule ambaye kwamba atakupoteza? Lakini kabla tuzungumzie hijab, ili mwanamke wa Kiislamu achukue hijab, awalan anahitaji kuwa na imani. Hauwezi ukamwambia mwanamke vaa hijab hali ya kuwa hana imani. Tunaweza kuwa sote tumekaa hapa ndani, sote ambaye tuko hapa hakuna shaka ya kuwa sote ni Waislamu, tumetamka kalima ya tauhid na sote tumeamini ya kuwa bila ya hiyo kalima sisi sio Waislamu. Hii ni marhala ya kwanza. Alafu kuna marhala ya pili ambaye ni marhalatul iman. Alislam, tunafanya vitu ambazo zinaonekana kama sala, siyam, hija, na hizi vitu ni vitu ambazo zinaonekana, lakini ikifika katika marhala ya imani ni kitu ambayo kwamba ni ndani ya moyo, na lau utadanganya ama utasema ukweli, yule anajua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema, in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamu Allah, ikiwa mtaficha ama mkadhihirisha yaliyomo ndani ya moyo zenu, basi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala anajua. Na pia tujue kuna tofauti ya Muislamu na muumini. Kila aliyetamka kalima ya la ilaha illa Allah ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ambaye kwamba ni mu'min. Kuna Waislamu ambaye kwamba ni Waislamu, lakini dhunub na maasiya na vitu mingi zimewalemea, basi imani yao ikashuka. Kwa maana imani inapanda kwa taa na vile vile inashuka kwa madhambi. Imani inapanda kwa kumtii Allah na imani inashuka kwa kumkosea Na kuenda mbali na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa itakuwa vipi mimi nikisema mimi kama Muhammad Hussein mimi ni mu'min, niseme ni mbele yenu ya kuwa mimi ni muumini? Je, nitakuwa mu'min? Siwezi kuwa mu'min. Siwezi kuwa mu'min kwa sababu mimi nimetangaza ya kuwa mimi ni muumini, na nyinyi pia mkitangaza ya kuwa nyinyi ni waumini, hamwezi mkakuwa waumini. Nini nafanya mtu akuwe mu'min? Ni cha kwanza muamini Allah na yale yote ambayo kwamba Allah amelazimisha juu yake, na aende mbali na yale yote Allah amemkataza. Cha pili, amuige, amfuate, ampende, amsikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu imani iko na mambo yake na iko na arkan zake, kumwamini Allah, vitabu zake, mitume zake, qadari ya khairi na shari, na siku ya Kiyama. Na haya yote unaamini wapi? Unaamini ndani ya moyo. Kwa hivyo ni lazima mtu Muislamu awe asiseme peke yake, awe pamoja na matendo. Ndio unaona kama hatuwezi kumfuata mtume, pasina shaka sote tunapotea. Wama atakum rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, yale ameleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chukue, na yale amewakatazeni muiache. Kisha Allah anatueleza ndani ya aya nyingine, fala wa rabbik, na Allah anaapa, Allah anasema naapa na Mola wako mlezi, ewe Muhammad, la yu'minun, wallahi hawatoamini hawa viumbe, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndio judge, wewe ndio hakimu kwa yale ambayo kwamba wanazozana, yani wanazozana kwa ajili yake. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Na pindi utakapokata ukaamua na ukasema iwe liwe liwalo, basi wasiwe na nyongo ndani ya nyoyo zao wakakasirika, mbona umeamua hivi ama mbona haikuwa hivi na hivi na hivi. Mtume akisema iwe, basi Muislamu anafaa kusema sami'na wa ata'na. Na hivyo inatakiwa basi sisi kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe proud na dini yetu, tusiwe watu ya misimu. Kama msimu ya Ramadhani ikikuja, basi sisi tunafuata trend ya kuwa watu wanasali, watu wanasoma Qur'an, watu wanasali tarawih wa hakadha. Ikiondoka Ramadhan, siku ya Eid na masiku zinazofuata vile vile, tusifuate trend ya kuwa ni siku ya kumkosea Allah na kuziporomosha yale matendo ambayo kwamba tumefanya. Angalia, ndo nasema imani haiwezi kuja tu kwa kusema mimi ni mu'min, mpaka uwe na matendo. Walikuja watu mabedui ambayo wanatoka katika ahli ya mama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati wanakuja kwa Mtume alaihi salatu wasalam ni wakati ambaye kwamba yeye anapumzika, yuko ndani ya nyumba yake ama yuko katika haja ya familia yake. Wanamwambia, ya Muhammad, ukhruj alaina, toka kwetu, tunataka kuongea na wewe. Alafu pia mabedui hawana adabu. Ukiangalia Suratul Hujurat ni sura ambayo kwamba inatufunza sisi tuwe na adabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday la tuqaddimu, nasemaje Soib, baina yaday Allahi wa rasuli, yani msitangulie mbele ya Allah na mtume wake. Aya inayofuata, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum bi ba'd. Na ukiendelea mbele Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Na inaendelea mpaka inatufunza ya kuwa tusidharawiane hata baina yetu, na inatufunza vile vile mandugu wawili wakikosana tunafaa kufanya nini. Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Aya inayofuata inasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, na asidharau mu'min wa kiume mwanaume mwenzake, na asimdharau mwanamke mwanamke mwenzake, yani ukamdharau kwa maumbile yake, kwa sura yake, labda ni mfupi, labda ni mrefu, labda ni mnene, labda ni mkonde, ukamdharau kwa hizi sifa. Allah anasema asa an yakunna khairan minhun, huyu ambaye unamdharau anaweza kuwa mbele ya Allah ni mbora zaidi yako, anaweza kuwa anajulikana na Allah na wewe Allah hakujui wala hakutambui. Sasa hawa mabedui wanakuja kwa Mtume Muhammad na Allah anatueleza, wanamwambia toka nje, na hii sio adabu ya kumzungumzia Mtume Muhammad. Allah anamwambia innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat aktharuhum la yaqilun, hawa wanaokuita nyuma ya nyumba ewe Muhammad, wengi wao hawana akili, wengi wao ni punguani.
Lakini waende, Mtume anatoka kwao, anawasikiza, wanamwambia ya Muhammad, inna amanna bik, sisi tushakuamini. Na hii wao kusema tumekuamini haikuwa ni imani ya ukweli. Walikuwa wanataka biashara zao zichungwe, walikuwa wanataka wapatiwe amani, waweze kuishi pamoja na wale wengine. Ndio Allah akawanukuu ndani ya Qur'an anasema qalatil a'rabu amanna, wale mabedui wanamwambia Mtume Muhammad, sisi tumeamini. Lakini Allah anakataa, anamwambia qalu, semeni aslamna, semeni sisi tumesilimu. Kwa maana gani? Imani bado haijakita ndani ya nyoyo zenu, imani bado haijakaa ndani ya moyo zenu. Sasa utasemaje wewe ni mu'min na umesilimu tu jana? Haitowezekana. Wewe ni Muislamu na hatuna mzozo na hiyo, lakini ili imani ipatikane ni lazima vitu kadhaa ifanyike, ipatikane ijtihad mingi katika maisha yako. Na miongoni mwa hizi ni nini? Allah anatueleza innamal mu'minuna alladhina amanu, waumini ni kina nani? Ni alladhina, wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha baada ya kumwamini Allah na mtume Muhammad hawajakuwa na shaka juu ya yale ambayo kwamba wameamini. Wajahidu biamwalihim wa anfusihim, na wakajitolea mhanga kwa dini ya Mwenyezi Mungu kwa nafsi zao na mali yao. Hawa ndo waumini wa ukweli. Lakini mimi nitasilimu tu leo alafu nipatiwe jina ya Kiislamu basi kesho mimi niwe na imani? Abadan, haitawezekana. Sasa ili kwanza tuchukue hijab ni lazima tuwe na imani. Ujue hii ni amri ambayo imetoka kwa Allah, na wala mimi sijaleta, wala haijaletwa na baba zetu, wala haijaletwa na makabila zetu. Ndio unaona Mtume alayhi salatu wassalam akiwa ndani ya Makka miaka 13 anafunza watu imani. Miaka 13 ndani ya Makka Mtume sallallahu alayhi wasallam anajenga imani ya watu, anawafunza namna ya kusubiri. Kwa maana imani ya watu ikijengeka na imani yao ikakuwa thabiti, basi inakuwa ni rahisi wewe kuambia wao chukueni hii na muache hii. Lakini mtu ambaye amesilimu jana alafu mwambie sala tano imelazimishwa juu yako, saum, hija wa hakadha, hawezi kubali. Baada ya miaka 15 hijab inakuja kulazimishwa ndani ya mji wa Madina na wala sio Makka. Masahaba wanalelewa, wanafunzwa, Mtume alayhi salatu wasalam anawakuza, na baada ya kujua wao wamekuwa, basi Allah analeta amri ya hijab. Na Allah anasemaje? Ya ayuhan nabii, ewe Mtume, qul, sema li azwaji, kwa wake zako, ambia Aisha, ambia Hafsa, ambia Sauda, ambia Juwairia na wale wengine wote. Alafu kisha afanye nini? Wabanatika, wasichana wake. Kwa maana huwezi ukatengeneza nyumba ya watu hali ya kuwa nyumba yako inaporomoka. Vipi utasaidia na ukaongoza wengine hali ya kuwa kwako pia kumeharibika? So Allah anamwambia ewe Mtume, eleza wake zako awalan, kisha wasichana wako, alafu angalia wanisail mu'minin. Allah hapa anazungumzia wanawake wenye imani. Lau ingesemekana tu ni Waislamu, basi hii hijab ingekuwa na uzito. Wanisail mu'minin, wamesifika na imani, wafanye nini? Yudhnina alayhinna min jalabibihin, yudhnina alayhinna min jalabibihin, wajifunike. Na hijab inaanzia kuanzia min ras, kuanzia kichwa mpaka chini, hii ndio hijab. Lakini ulama, jamhur ulama wakakubaliana inaruhusiwa mwanamke uso yake na mikono yake hii mpaka viganja iweze kuonekana, na wala sio lazima niqab, sio wajibu. Sasa Allah anamwambia Mtume Muhammad, waambie yudhnina alayhinna min jalabibihin, washushe kutokea kichwa zao kwa mwili zao mpaka chini nguo ambayo kwamba itawasitiri. Mbona wafanye hivyo? Allah anasema dhalika adna an yu'rafna, hiyo itawapelekea wao hao wanawake wenye imani watambulike. Wafanye nini? Waweze kutambulika. Mtu atakapokuona pale nje anajua mashaallah, these ladies are Muslim. Utajulikana aje kama wewe unavaa masuruali, unavaa matai na mavitu za kipuzi? Sasa mtu kule nje atajuaje wewe you are Muslim woman? Watu watajuaje?
Lakini signature ya mwanamke wa Kiislamu ni hijab. Dhalika adna an yu'raf. Cha pili, fala yu'dhain, ili wasidharauliwe, ili wasiudhiwe na wasisumbuliwe. Hebu nieleze katika historia mwanamke ambaye kwamba amevaa hijab, kama dada yetu hapa mwenye ameshika simu venye amejifunika kuanzia juu mpaka chini, alafu apite na nyinyi pia, afwan jamaanisha nyinyi hamjavaa hijab, nyote mmevaa hijab na nyote, alafu apite barabarani, alafu mtu mwanamke kama huyu ama msichana kama huyu ambaye amejisitiri, alafu mtu aanze kumkosea, amuite na majina, inawezekana? Haiwezekani. Kwa maana gani? Amechunga heshima yake. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Haiwezekani mwanamke ambaye amejisitiri akakosewa heshima. Lakini muangalie yule mwanamke mwingine ambaye kuna trend pia inaendelea, mwanamke anavaa ka jeans ndani, alafu anavaa ka top, alafu anavaa abaya, yani very expensive abaya, alafu inafunguliwa buttons ama iko na zipa ifungwi, sivyo? Alafu sasa anavaa ka khimar kidogo ambaye mpaka ndani ya shingo yake inaonekana. Sasa hii sio hijab, na hii ni trend ambaye imeanzishwa tu na watu fulani, na sisi tusiwe tu yani watu ambaye kwamba wanafuata kila kitu ambaye kwamba wanaletewa. Sisi ni umma wa Kiislamu, tuko na mtume wa kumwiga, tuko na kitabu cha Qur'an ambaye kwamba ni lazima mimi na wewe tuchukue. Allah anasema hii itasababisha wao watambulike ya kuwa ni wanawake wa Kiislamu. Angalia Allah akizungumza na Mtume Muhammad, wake za Mtume Muhammad, na pia inaenda kwetu, ni khitab ambaye inaenda kwetu. Allah anaambia wake za Mtume, yani saa annabii, enyi wake wa Mtume Muhammad, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi sio kama wanawake wengine duniani. Lau wao watakosea wakafanya dhambi wanalipwa maradufu, na lau moja kati yetu hapa atakosea atalipwa mara moja. Kwa maana gani? Wao wakitereza wakafanya dhambi, aibu itamfikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi, na Allah hataki. Ndo Allah anaambia lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna, mkimcha Allah mkamwogopa Allah, basi mfanye nini? Fala takhta'na bilqawl, fala takhta'na bilqawl, msilainishe maneno, msiwe yani mnazungumza kwa upole. Yani unakutana na kijana ama mwanaume ambaye ni ajnabi kwako, unaambia my dear, uko aje, umelala vipi usiku? Ama msichana kwa lugha ya Kisomali anasema abowe maane setai quruhu sijui sokoro. Haya yote ni upuzi. Huyu jamaa kwanza umejuaje ni sokor ama yeye ni maano? Ulimtest wapi? So hii ni vitu ambazo kwamba inafanya heshima ya huyu mwanamke wa Kiislamu inapungua. Ukizungumza naye, enda direct to the point. Salamu alaikum, you want to ask him something, muulize, kisha hiyo biashara ishie pale. Kwa maana gani? Labda wewe uko na nia mzuri, wakati unamwambia abo maana usokoro usijui sukar batai baris batai maraq batai, hii vitu zote labda wewe you have a good intention, lakini yeye Allah anasemaje? Fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kuna mwingine ambaye kwamba ako na ugonjwa wa moyo, na hii ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa wa shahwa. Ugonjwa pindi unapomwambia tu my dear, basi shahwa yake iko 100%. Ah, kumbe huyu anakudai, kumbe huyu anakutaka, this is my chance, hebu acha I hit the target. Sasa wewe maskini, huyu jamaa akiwa na hizo fikra na wewe umezungumza kitu kama hiyo, basi wewe unakuwa the target. Wa qulna qawlan ma'rufa, na kama mtazungumza mzungumze maneno mazuri ambayo kwamba haiwezi kuwaletea hata nyinyi shida. Kisha anasema waqarna fi buyutikun, mkae katika manyumba zenu, mkae katika manyumba zenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na wala msijipambe kama wanawake katika enzi za jahilia walikuwa wanajipamba. Mwanamke anafunga khimar mzuri, alafu anavaa nguo inamshika, alafu kifua yake inaonekana vizuri. Sasa na huyu mwanamke mwili yake mzima ni aura, mwili yake mzima ni fitna, hata kwa yule ambaye kwamba ni mu'min mcha Mungu. Lau mwanamke ataingia hapa na hajavaa vizuri, hata yule ambaye ni mu'min mcha Mungu anaanguka mtihani, wallahi wa uqsimu billah. Sasa walikuwa wanafunga kichwa, alafu wanavutia wanaume kupitia vifua zao, na kila mtu anajua ni nini. Sasa Allah anasema wala tabarrujna tabarruj aljahiliyati alula, msijipambe na mkaonyesha mapambo yenu kama waliokuwa wakionyesha enzi za kijinga na kijahilia. Kwa sababu gani?
Mwisho Allah anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaondoleeni uchafu, Allah anataka kuwasafisha, wayutahhirakum tathira, ili muweze kuwa wasafi. Utakuwa vipi msafi wakati hauna hijab? Na wallahi tukitaka kuangamizwa na watu ambayo kwamba the western countries na nini, sehemu ambayo watatuingilia nao sisi ni hijab. Ndio unaona leo katika jamii ambayo sisi tunatoka, wengi wetu wasichana wetu, ukiingia ndani ya TikTok, kila mmoja kwa ajili ya kupata followers ama like ama shares, yuko tayari kujiexpose, yuko tayari kuonyesha uchi yake, nywele yake, mili yake, ili tu apate million followers. Thumma madha ba'da dhalik, ni nini alafu baada ya hiyo? Kesho utasikia akikufa, wale ambayo walikuwa uchi kama yeye wanavaa hijab sasa, wanakaa kwa live wanasema oh, wala layal account to report, report garaino tuelezane, wala shena duaino. Dua gani? Which dua? Hiyo dua inaitwa vipi? Mtu ambaye hakuwa anasali, mtu ambaye hakuwa anamtii Allah na mtume wake, mtu ambaye alikuwa anajiexpose uchi yake iko nje. Kesho sisi tukae tudanganyane, tutamdanganya nani? Allah subhanahu wa ta'ala anatujua, inna Allaha kana alaykum raqiba. Sasa ili isifike hiyo siku tusianze kuombana, tafadhali report this account and this and this and that. Leo tuko na fursa ya kubadilika. Angalia, kanat nisau fil jahiliyati, wanawake katika enzi za kijinga, yatabarrajna wayubdina zinatahunna, walikuwa wanajipodoa, walikuwa wanaonesha urembo yao, walikuwa wanaonesha mapambo yao. Fanahunna Allahu azza wa jalla, kisha Allah akawakataza fi qawli, pindi Allah aliposema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Na kisha Allah akateremsha aya nyingine, wa anzala alayhinna, na akateremsha juu yao ulazima wa hijab. Katika aya nyingine ndani ya Qur'an Allah anasemaje? Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, wafanye vipi? Wafunike vifua zao kwa khimari zao kutokea kichwa zao. Sasa ukifunika ile khimari yako isiwe tu imefunika hapa peke yake, alafu your chest inakuwa exposed. Hii inakuwa ni fitna, hii inakuwa ni fitna kwa wale genders, gender ambaye kwamba ni kama sisi wanaume ambaye ni opposite gender. Wallahi ni fitna. Ndio mimi nasema lau wanawake wote duniani watakuwa wema, wazuri, watukufu, watakatifu, wallahi hakuna mwanaume ambaye kwamba atamkosea Allah. Fitna yote inaanza kwa huyu mwanamke. Atajipodoa, atajijaza marashi, atafanya hii na hii na hii, mwisho kabisa huyu mwanamke anapotea na anapoteza pia mujtama. Angalia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema, yarhamu Allahu nisaa almuhajirati alawwali, Allah wahurumia wanawake wale walifanya hijra na Mtume Muhammad wa kwanza. Lamma anzala Allahu hadhihi alaya alkarima, pindi Allah alipoteremsha hii aya tukufu, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, Allah alipoteremsha wanawake wafunike vifua zao na ile khimar ama ile hijab ambayo imetoka katika kichwa zao, anasema shaqaqna murutahunna fakhtamarna biha. Kama alikuwa na abaya mbili ama shuka mbili, moja amevaa, zile ingine wanachana, wanakatakata, wanajifunika nayo. Wanafanya nini? Wanachana, wanajifunika nayo. Na ilipokuja amri ya hijab na wako sokoni na wakaelezwa aya hii ishateremka, wallahi kila moja anatumwa mwingine, anaambia enda nishonee, enda niletee, na wamekaa hiyo sehemu. Hakuna kusema nitachukua kesho, hakuna kusema bado time niko nayo, bado mimi ni teenager, bado niko na masiku. Hakuna kitu kama hiyo. Madada zangu katika imani, amri ya Mwenyezi Mungu ikikuja sisi hatuna budi. Angalia Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anasema, lamma nazalat hadhihi al-aya yudnina alayhinna min jalabibihin, ilipoteremka hii aya anasema kharaja an-nisa'u al-ansari kana ala ru'usihinna al-ghirbana min al-aksiya, walitoka nje wanawake wa Kiansar hali ya kuwa kichwa zao zinakaa kunguru iko juu yake. Mnajua ile ndege inaitwa kunguru, yani wote wamevaa black, hauwezi jua mbele ni wapi na nyuma ni wapi, yani uso huyu mwanamke ni wapi na nyuma yake ni wapi. Wote wametoka ndani ya soko ndani ya Madina, na hauwezi ukajua mbele iko wapi na nyuma iko wapi. Hawa ndio wanawake waliofaulu duniani. Ndio Allah anasema wama kana limu'minin Haijakuwa sawa kwa mu'min wa kiume wala mu'minatin, na mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pindi Allah na mtume wake wanakata mambo, wanakata jambo na wakasema liwe liwalo, basi wao wakakuwa na choices, tufanye tusifanye. Hawana choice, mu'min hana choice siku yote. Inapofika katika amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, mu'min na mu'mina hawana choice illa kusema sami'na wa ata'na. Kwa hivyo dada zangu, tuko ndani ya dunia ambayo kwamba hali ni hatari, na sisi wallahi tumezingirwa na maadui, na lau tutatoa hijabi yetu basi tutaangamia. Lau tutatoa hijabi yetu wallahi sote tunaangamia. Na tuache hii trend ya kuwa kila kitu kitokea lazima we must try. No, we must not. Mbona tutry kila kitu ambaye inatokea ambaye Allah na mtume wake hawajatuelekeza sisi kufanya? Kwa maana mimi na wewe ni watu ambaye kwamba tumeelekezwa kufanya kila kitu ambaye tunafanya na kitabu na sunna. Angalia hii haya ikikosekana kwa huyu mwanamke wa Kiislamu, basi hana imani. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, innal hayaa wal imana qarina jami'an, imani na haya zimeshikanishwa hivi, yani iko pamoja. Idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, moja kati ya imani ikiondoka pia haya inaondoka. Haya ikiondoka imani haiwezi baki kwa mwili wa mtu kama huyu. Ndio Rasul anatuambia idha lam tastahi fasna ma shit, kama hauoni haya hata ukitaka tembea uchi. Kama hauoni haya, ndio unaona msichana wa Kiislamu anakaa ndani ya TikTok anasema vipi? Anasema wallahi nilikuwa na feel yani sikuwa nashindwa kupumua, naona niko kwa jela, lakini alhamdulillah leo mimi naweza vua hijab. Alafu nini baada ya hiyo? Umevua hijab, nini baada ya hiyo? Kwa maana hijab ni amri, namna sala ni amri, hijab ni amri. Namna umeamrishwa kusali sala tano, vile vile hijab ni amri. Mama Aisha radhiyallahu anha, anamalizia, alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi na ni mama yetu sisi kama waumini. Ndani ya nyumba yake kulikuwa na kaburi mbili. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upande moja, na alikuwa Abu Bakar ambaye ni baba yake radhiyallahu anhu. Na alikuwa yuko free ndani ya nyumba yake, anatembea bila hijab because moja ni baba yake na mwingine ni mume wake. Umar kabla hajakufa akamwomba nafasi ya tatu, anasema nataka kuzikwa karibu na marafiki zangu, na akamkubalia, kwa maana alikuwa ni Amirul Mu'minin na alikuwa ni sahibu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alipozikwa Umar ndani ya nyumba ya Mama Aisha radhiyallahu anha, tangu siku hiyo Mama Aisha hajawahi kutembea bila hijab. Na huyu Umar ni mayit, ashafariki, amekufa. Hebu imagine haya ya mwanamke kama huyu. Sisi leo tuko hai tunajiexpose. You are inviting people, yani wa kuangalia, hebu angalia niko sawa, hebu angalia shape yangu iko sawa, ni 36 ama ni 18, hata iko 150, mwisho utaingia tu kwa kaburi na utakuliwa na mcho. So tusijisahau ndani ya dunia kama hii, kwa maana wallahi siku ambayo kwamba tutajisahau ndio siku mwisho yetu na maangamizo yetu imeanza. Allah anasema ndani ya Quran, wa qul lilmu'minat, ewe Muhammad waeleze wanawake wa waumini, yaghdudna min absarihin, wateremshe macho yao, wasiangalie kila kitu, wasiangalie kila kitu ovyo ovyo. Kwa maana gani? Macho ndo kila kitu, fitna ya mwanadamu inaanzia. Hii macho ikituma signal ya kuwa hii kitu imependeza, na angalia urembo ya mwanamke iko wapi? Katika sura yake. Lau mwanamke hajakuridhisha kisura, hata awe na shape kiwango gani, hauwezi kumtamani mwanamke kama yule. Lakini awalan ukiangalia sura yake na ukasema she's the one, basi utaanza sasa kuwa na mambo zako. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wateremshe macho yao, kisha wafanye nini? Wayahfadhna furujahun, na wahifadhi tupu zao, illa kwa waume zao kama wameolewa, na kama hawajaolewa basi wajichunge mpaka siku ambayo kwamba wataolewa. Waliyadribna wala yubdina zinatahunna illa ma tahara minha, na wasionyeshe mapambo yao illa yale Allah amehalalisha wao waonyeshe. Vipi leo msichana wa Kiislamu unatembea suruali yako inaonekana, ama unapita mahali unainua mguu mpaka viganja yako inaonekana? Ukiinua mguu hivi miguu yako ionekane, hiyo ni fitna, na wallahi utaulizwa na Allah siku ya Kiyama. Angalia Imam Shafi'i, na namalizia hii kisa, alayhi rahmatullah, alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa ni faqih na alikuwa ni mcha Mungu, Na alikuwa very genius, alikuwa na kumbukumbu ambayo kwamba akishika kitabu ukurasa moja lazima afinike ukurasa ya pili. Siku moja anatembea barabarani, anaona miguu ya mwanamke.